Wa TimesMajira TV, leo tumetembelea katika hospitali ya Ocean Road kuonana na mtaalamu wa magonjwa ya homa ya ini, ugonjwa unaofahamika kama hepatitis, na atazungumza mengi kuelezea ugonjwa huu, dalili zake, lakini pia athari na vipi mtu anaweza kupata chanjo kwa mtu ambaye anataka kujikinga na ugonjwa huu.
Naitwa Dr. Crispin Kahesa, ni mkurugenzi wa huduma kinga za saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Leo tulipenda tuongelee mada yetu hasa kuhusiana na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa homa ya ini, yani hepatitis. Kama unavyofahamu, homa la ini huwa linapata madhara na madhara yanaweza kusababishwa na vitu vingi. Miongoni mwa vitu ni vijidudu vikiwepo virusi au aina nyingine za kemikali. Tukija kwenye vijidudu hivi virusi ambao ndo lengo letu la mjadala wa leo, kuna aina tano za virusi. Yani kwa jina la kigeni ni kuna hepatitis B, A, C, D na E. Okay? Na lakini kati ya kirusi hepatitis B ambao ni family hii ni kwa ujumla ni kama family B, C na D, virusi hivi huambukizwa kwa njia ya damu, okay, au majimaji yanayotokea kwenye mwili wa binadamu. Na je, hizi njia ni zipi ambazo unaweza kupata maambukizo haya kwa njia ya damu? Moja ni matumizi ya vitu vyenye ncha kali, mfano watu wanaoshirikiana, wanaoshare sindano, lakini au vitu vinavyoweza kunatumika kama wanatoga masikio, au wakati mwingine viwembe, au kwa mtu ambaye anaweza kaambukizwa kwa njia ya damu, lakini ni athari haipo kwa sababu damu zote huwa zinapitia utaratibu maalumu kuzikagua na kuhakikisha kwamba ziko salama. Kwa hiyo damu ni salama, ila tu maambukizo ya damu yanaweza kupatikana kwenye vitu vya ncha kali. Ndio maana miongoni mwa wahanga wakubwa ni wale watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, kwa sababu imeonekana wanatumia zile sindano kwa kujidunga. Lakini pia maambukizo yanaweza kupatikana kwa njia ya kujamiana, kwa sababu inahusisha michubuko ya mbalimbali kwenye mwili, na hii inaweza ikaleta maambukizo haya. Ila pia kuna uwezekano wa maambukizo yakafanyika kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Wakati mtoto akiwa kwenye maisha yake ya tumboni anaweza kupata maambukizo haya. Je, tukija kuzungumzia dalili ni zipi za hepatitis B? Dalili, mara nyingi ugonjwa huu wa hepatitis au homa ya ini katika hatua za mwanzo hauna dalili, na hata dalili nyingine ambazo zinajitokeza inakuwa ni vigumu kuzigundua kwa sababu zinaambatana na maradhi mengine. Mfano, watu wanajisikia mwili umechoka, kuchoka kwa mwili, lakini wengine wanakuwa na homa ndogo ndogo ambazo hazieleweki vizuri. Ila kikubwa zaidi ambao wengi tunawaona wanakuwa na wanapata hali ya umanjano, ndo wanakuwa na manjano kwenye macho, kwenye mikono ukiangalia anakuwa amebadilika, lakini hata mkojo wao unabadilika, unakuwa na rangi yake inakuwa ni mweusi zaidi kutokana na hii hali ya manjano. Ila kuna ambao wanapata maumivu kwenye eneo la tumbo. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo tunaziona kwenye tatizo la homa ya ini, na inategemea kiwango gani mtu ameathirika. Mwanzoni athari ambayo tunaweza kuiona ni ini linabadilika, linakuwa kama mpira, inaitwa fibrosis. Lakini baadaye hata ule ini kwa kawaida nategemea litakuwa labda ni, si tunasema ni smooth au liko vizuri, lakini linabadilika linakuwa lina manundunundu, wanapata hicho kitu kinaitwa cirrhosis, na asilimia chache hupelekea kupata saratani ya ini. Kwa hiyo asilimia kubwa ya saratani ambazo tunaziona za ini zinatokana na maambukizo ya hepatitis B. Lakini kama unavyofahamu, ugonjwa huu unaweza mwili ukajenga kinga, mtu akipata maambukizo ukayaondoa.
Lakini kuna wengine kutokana na kinga ya mwili iko chini inapelekea ugonjwa kuendelea kuleta haya madhara ambayo nimeyataja. Matibabu yapo, kwanza ni ya kufubaza vile virusi, lakini nyingine ni ya kujenga kinga ya mwili. Na ikiwa saratani atahitaji matibabu mengine ambayo inahusisha labda dawa za chemotherapy au na dawa nyingine ambazo zitafubaza virusi. Ila ugonjwa huu bahati nzuri hasa hepatitis B na C unaweza ukazuilika hasa kwa kutumia njia ya kupata chanjo. Kwa chanjo imeonekana ina manufaa makubwa sana kwa kuweza kuzuia hatari ya mtu kupata hii homa ya ini au kupelekea kupata saratani. Moja njia kwanza inabidi tubadilishe mfumo wa maisha. Njia ya kwanza kama tulivyosema ni inaweza kupatikana kwa njia ya kujamiana. Lakini licha ya hiyo inabidi pia tuhakikishe kwamba watu wana chanjo. Tumezungumzia mtu anapata chanjo, lakini matumizi ya kiholela ya vitu vyenye ncha kali hayastahili. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie vitu ambavyo ni sio vya kushirikiana vyenye ncha kali, au kama vya kushirikiana ambavyo vimeweza kudhibitiwa au kufanyiwa sterilization kwa kutumia vifaa maalum vya kitabibu.
Na moja ya njia ambazo umetaja za maambukizi ya ugonjwa huu ni pamoja na kujamiiana. Kwa namna hiyo pia mtu anaweza kujikinga vipi?
Kujamiana, moja ni kuhakikisha kwanza unakuwa na mwaminifu na mpenzi mmoja, lakini pia matumizi ya kinga kama kondom nayo inaonekana inapunguza maambukizo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Na hali ya ugonjwa uko vipi kwa hapa Tanzania?
Inaonekana kati ni 4% okay, kwa ugonjwa. Kwa hiyo kati ya watu 100 ni kati ya watu 3 mpaka 4 ndio wanakuwa na maambukizo. Kwa hiyo kwa nchi yetu bado tuko kwenye kiwango cha kawaida cha chini kulinganisha na nchi nyingine ambazo zinakuwa ni zaidi ya 7%. Sisi ni 3% mpaka 4%.
Na mwitikio kwa watu labda kuattend hospitalini, labda watu huko mtaani, hii awareness wako nayo kwa ukubwa wa kiasi gani?
Tunaweza kusema kwa sababu kuna mpango wa kitaifa wa kudhibiti homa ya ini kwa watu wote waliozaliwa kuanzia mwaka 2002 kuendelea. Hii chanjo ya homa ya ini imewekwa kwenye mpango wa chanjo wa kitaifa. Lakini kuna wale bahati mbaya ambao chini ya hapo, kwa sababu haikuwa kwenye mpango wa kitaifa, mwitikio upo lakini bado sio mkubwa sana. Ni watu wachache ambao wamepata chanjo, hasa waliozaliwa kipindi cha nyuma. Wengi bado nafikiri wengine wanapuuzia, lakini hawaoni umuhimu kwa sababu hawajawahi kuona madhara au hawatambui madhara ambayo yanaweza kutokana na hii tatizo la homa ya ini.
Na kwenye swala la chanjo pia kuna gharama zozote pengine mtu kwa kupata hiyo chanjo?
Chanjo kwetu hapa taasisi kuna uchangiaji na anafanya vipimo, lakini na kila chanjo atapewa itabidi achangie shilingi 10,000. Na ni chanjo anatakiwa apate chanjo 3.
Chanjo tatu. Na kwenye chanjo sasa hapo labda kunakuwa na mgawanyo wa umri, pengine kuna chanjo kutoka umri fulani hadi umri fulani.
Hapana, chanjo zote zinatolewa tu. Mgawanyo uliopo ni kwamba kuna ya dharura na ya kawaida.
Kwa chanjo ambayo anaipata mtoto mwenye miaka 5 ni sawa anayopata mtu wa miaka 40 na kuendelea.
Kinabadilika tu ni dozi.
Nikushukuru, asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, tumetoka kuzungumza na Dr. Crispin Kahesa, mtaalamu wa magonjwa ya homa ya ini maarufu kama hepatitis. Na nataka nikukumbushe tu kwamba ugonjwa huu una chanjo, hivyo ni fursa kwako kutoka na kwenda kupata chanjo ya ugonjwa wa hepatitis. Na chanjo ya ugonjwa huu haijalishi una umri kiasi gani, ni kuanzia mtoto mdogo hadi mtu mzima. Hivyo ni ruksa kwako wewe kutoka na kwenda kupata chanjo. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ugonjwa huu unaambukizwa kwa kuchangia vyombo vyenye ncha kali, sindano, viwembe na vifananavyo na hivyo, na kubwa zaidi hata kwa tendo la ngono. Hivyo jihadhari, tumia kinga ili kuepukana na ugonjwa wa homa ya ini. Mimi ni Michael Mhina na nyuma ya kamera ni Idi Rugendo. Asante na kwaheri.